Hii nguo inamaanisha unaishi peke yako. Mzee ako wapi?
Sina mzee.
Hii nywele inamaanisha unaishi peke yako. Mzee ako wapi?
Aolewa na achwa.
Nataka niongee. Kivipi?
Nilikuwa nakuja hapa uniombee nikufe, nimechoka. Nilikuwa nakuja uniombee nikufe, nimechoka na dunia.
Ndugu, ngojea. Wewe si unasikia hii story hii? Ama nichukue hii mauti nikupe kwanza ukufe ndio niongee na wewe? Ulikuwa umekuja
Uniombee nikufe, nimechoka.
ukufe siku gani? Ukufe siku gani?
Hata leo, hata kesho, hata saa hii.
Uko tayari?
Niko tayari pastor. Nikufe, nimechoka. Ni vile nilizaliwa mpaka leo hii pastor.
Una?
Vile nilizaliwa mpaka leo hii.
Uko hivyo hivyo.
Niko hivyo hivyo pastor. Tulizaliwa watoto 14, 15.
Mama moja.
Maboxes zote.
Mama mmoja.
Mama mmoja.
Watoto 15.
15. Sisi ni maboxes zote pastor.
Muko nyote.
Watatu walikufa.
Mmebaki 12.
12.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 1 2 3 4. Mamako yuko?
Ako.
Baba
Baba ako.
15.
15.
Sasa hawa watatu wakaenda.
Wale wakaenda.
Mmebaki 12.
Yes.
Watu wote hawana kitu.
Boxes, kijana mwenye amenifuata ako na watoto watano na watatu wanatembea kama nyoka kwa nyumba. Wanatembea kama nyoka pastor. Na boma yetu inakaa kama ya mganga. Na baba yangu alikuwa pastor na mama yangu. Pastor, nimechoka.
Baba na mama walikuwa pastors. Na mama akazaa watoto 15.
Watano.
12 tatu wakafa. Hawa 12. Nani first born?
Dada yangu mkubwa ako Saudi Arabia na hakuna kitu.
Second born?
Alikufa. Ni msichana, alikufa.
Third born? Fourth?
Mimi ndio wa fourth pastor.
Ndio uko hivi.
Niko hivi pastor, hata sina chochote.
Fifth born?
Ndio huyu kijana mwenye ako na nyoka kwa nyumba yake.
Wanatembea kama nyoka.
Kama nyoka, watoto watatu.
Kwa nini wanatembea hivi?
Sijui pastor.
Hawatembei na mguu.
Hawatembei mguu.
Wanaongea.
Walizaliwa wakitembea na mguu.
Alafu
Alafu wakaanza kutembea na nyoka, mlimi pia hivi hivi. Sasa nimechoka.
6th,
6 pia ni kijana. Ako na watoto wa hizi karibu wawawe hapa Muhoroni.
7th,
7th pia ni msichana. Alikufa juzi.
8th,
8th pia ni msichana, Josephine. Ako tu hapa Nairobi. Hawasikizani na bwana yake. Ako na watoto empty boxes, watoto wa 6.
9th,
9th pia ni Judy. Alioleka mahali Koguta. Box pastor, box.
10th,
10th naitwa Tom. Ako hapa nini? Ako hapa Mombasa. Hata hii ni nguo ya bibi yake. Nilimuomba anipatie pastor nione niongee na pastor. Hii ni nguo ya bibi yake.
11th.
11th naitwa Joan. Ana bwana anarandaranda tu pastor. Mwingine naitwa Benson last born. Ako tupu bibi, ako na bibi, amezaa watoto wawili, ako hapo, baba yangu ndiye anamhudumia. Pastor, nimechoka.
Kwa hivyo umekuja nikuombee.
Nikufe pastor. Nimechoka. Vile nilioleka pastor, mimi ni msichana wa 4.
Nilioleka kwa boma yenye madhabahu ya kuchinja mbuzi kila mwezi, kila mwezi wanachinja mbuzi, sijui damu ilienda wapi. Nilishika mimba nikiwa na 13 years. Nililazimishwa na bwana wa boma wa kuchinja mbuzi kila mwezi, kila mwezi. Nilikataa kuingia kwa hiyo madhabahu, pastor. Waliweka nikakuwa wazimu. Nilitembea uchi mwezi 3 bila nguo, pastor, sababu nilikataa kuingia kwa hiyo madhabahu yao, pastor. Baba yangu aliniombea nikapona, nikarudi tena huko, pastor. Walinichomea nyumba na kila kitu. Na niko na tu na mtoto mmoja, nimekataa kuzaa hapo pia, pastor. Vile walinichomea nyumba nikatoroka nikakuja kwetu.
Sababu umekataa kujiunga na wao.
Pastor. Baba yangu pia anasema uendi mahali ukioleka umeoleka mara moja. Sitaki ng'ombe tena kwa mwanamume mwingine. Sasa niliteseka tu hapo pastor, wakanifanya nikuwe mwazimu. Nilitembea uchi sijui mwezi mingapi. Pastor, nimechoka hata sitaki kuongea mingi pastor.
Unataka tu nikuombee ukufe.
Nikufe tu pastor, nimechoka. Nifanye nini? Vile nilichomea nyumba nikaenda kufanya kazi kwa maboma za watu, maboma za watu. Hawanilipi. Hawanilipi. Sasa ingine napata ya 3,000, 5,000. Sasa hiyo mwenye namfanyia kazi amenifukuza nitoroke sababu mimi ni wa Illuminati.
Illuminati sasa ndio gani?
Sasa vile nafulisha maji kwa nyumba nikiomba, namfulisha. Saa zingine nikiona kitu kingine nafulisha maji, nafulisha maji. Mpaka msichana yake akakufa, akasema mimi ndio nimemuua msichana wake. Amenifukuza pastor. Nikasema siendi nyumbani, wacha nikimbie kwa baba yangu wa kiroho Pastor Ezekiel aniombee nikufe yawa aol. Mimi nimechoka pastor. Mama yetu inakaa kama mama ya mganga. Kanisa iko mbele, watu wote wametoroka. Vile baba yangu aligeuka akaingia kwa New Life. Washiriki wote walitoroka, walimwachia kanisa hapo.
Babako aliingia New Life?
Aliungana na Pastor Gila Kisii. Nimechoka hata sababu afadhali nikufe badala ya kuendelea, lakini umenisaidia. Mahubiri yako ya Jumapili na ya leo imenisaidia sasa pastor.
Imekusaidia.
Imenisaidia. Imenisaidia kabisa.
Mami, unajua wakati ule nilikuwa napitianga yale mambo nilikuwa napitia nikianza maisha nikiwa na Pastor Sarah. Kulikuwa na msichana mwingine sitaki kumtaja. Alikuwa personnel manager wa hoteli. Akanipenda, so mimi nikakataa. Ilimfanya akanitukana sana. Lakini ukweli ni kwamba sikujua kwa nini nakataa. Ushawahi kuona Mungu anakuongoza na uelewi? Kwa sababu mimi ni maskini, si pastor, maisha yashaharibika, hata kama ni kuzini ungezini tu. Lakini nikamchukua nikampeleka kwa Pastor Sarah. Wakati huo Pastor Sarah alikuwa hajui kuomba, hajui chochote. So nikamuuliza Sarah, kwa namuita Mama Junior, Joanna hakuwa amezaliwa. Naambia mtu wa Mungu huwa anaoa wake wawili. Kaniuliza kwa nini? Kaambia huyu msichana nataka nimuoe. Kaambia no, Sarah Ezekiel is lying. Nikamwambia si unanijua? Usidanganywe na kizungu. Hii kitu ni kweli. Alipotoka hapo akaniandikianga messages. Akapanga hata tuende tulale Nairobi. Mpaka akakata room. Sikuenda. Ninakwambia mimi vile ninavyoishi, hata mtu akiniambia Ezekiel unaanguka kesho, namwambianga kwani we uliota wapi? Sababu we are people, Mungu alitupiga kwanza kama wale wakina Paulo. Umepigwa ukaisha, ndio Mungu anakwambia sasa amuka. So ningekubali yale mapito yaniweke chini, hakungekuwa na kitu kama hichi. Number 2, yale mapito ambayo nilipitia kwa kushikwa, kubandikiwa maneno mpaka mkatoroka mkatoka hapa nyote. Nilibaki mimi na mke wangu na watoto. Hii compound very big. Siku ya kwanza mnaenda nyumbani mkifungua news, NTV, Citizen, K24, KTN, KBC, inaanza na wewe mhubiri matata, kitu ambacho hujui mwanzo wala mwisho. Then kanisa likaisha na kanisa likafungwa. So unaanza kuhubiri kwa kitu ambacho kimefungwa. Unaambiwa okay, umepewa ruhusa hubiri, lakini hauna certificate. Unahubiri hivyo mpaka huu mwezi wa nne, huu mwezi wa nne. Wala nyinyi hata mkujua napitia nini. I preach to you, I laugh with you, I smile with you, I rejoice with you. Kimuuliza mke wangu, huwa namwambianga mambo mengine, mama, hii nikikupa utaumwa na kichwa, niachie mimi. Nakaa nayo mimi, nobody knows. Kwa sababu napiga hesabu, kuna mtu mchungaji mahali ana watch kwa hii kitu. Mimi ndio picha yake anaotumia kusonga mbele katika imani. Anasema Ezekiel akiendelea, hata mimi nitaendelea. Huyu ni Ezekiel anaendelea na maombi kwa yale amepitia, hata mimi sitaacha, narudi maombi. Unakuwa role model ya mtu, unakuwa kioo ya mtu. Akikuangalia anasema hata na mimi napitia, nitasonga mbele. Anaangalia Ezekiel, watu wanaongezeka kwa kanisa lake, hata mimi nitaendelea. Huyu mtu pamoja na ule uchafu anatembea na Biblia, hata mimi kama nilianguka nikachafuka, nitasimama tena, nitasonga mbele. Wale watu wanaonitegemea hao ndio wananifanyanga naamuka. Nothing good makes me wake up. Wale wamelala kule, wale wamesimama kule, wale wako na wazimu, wale wako na kansa, na nyinyi. When I hear your story, nakumbuka daktari yule alikuanga daktari wa pharmacy na akawa maskini mpaka simu yake imefungwa na rubber band. Leo hii anasema I am my own boss. Nikikumbuka kwamba kuna mtu nikirudi nyuma atakuwa ameacha Mungu, namwambianga Mungu, najua nimechoka, niamshe tena, niamshe tena tu. Najua nasikia nimechoka, niamshe tena, na huwa naamuka. Those people who are weak, they make me strong because my life give them strength. Those people who are zero make me a hero because my life in Christ make them heroes. Those people who are poor, they make me strong because my life in Christ give them wealth, make them rich. Hakuna gari utaninunulia inifurahishe. Nilitamani hata kununua ndege, naweza nikanunua ndege leo hii, sikuongeleshi matani. Nilisema mimi kama Yesu angenunuliwa ningelipia. Kama Yesu angenunuliwa ningelipia, lakini sitaki chochote kinachohusika na raha. Sitaki. Ukiacha, kumbuka babako alikuwa mchungaji na mama. Wewe unalia hivi, na wao waliowazaa wanalia kiwango gani? Na hawawezi kuonyesha machozi, hawawezi. Saa zingine anaweza kuketi akasema, Mungu sinipotee. Hawezi potea, na anaona watoto wake 12 of them 00012. Na kama mimi siwezi nikasonga mbele, nani atawasaidia? Na wewe ukikata tamaa, nani atawasaidia wale wengine? Badala ya kufa, Yesu atakupa uhai leo. Leo. Leo utaishi. Hayo maswali nilijiuliza kwa jela. Mimi nikichoka kutakuwaje? Kukakaa kimya. Mimi si mara ya kwanza watu wamekaa kimya na mimi. Ndio maana naonanga mtu akiniambia Pastor Ezekiel, naona unaishiwa, huduma yako inaisha. Namuuliza, nenda ukule sima na mchicha na uchanganye na nyama, au kuota vizuri wewe. Sababu hii huduma iliishanga, haina uhai, uhai wake iko ndani ya Kristo. Mimi nihubirie laini 2, nihubirie laini 10, nihubirie laini 1. Who cares? Akinipa nafasi niamuke nipate huyu hapa, nitahubiri. Wewe unajua wakati ambapo nilishikwa nikirudi hapa nilipata ni laini moja, haijai kule. Hata juzi nikitoka Tanzania silikuanga laini moja hapa. Si ndio? Amuku wako sababu nilikuwa nasafiri na safiri. Unakuja na ubiri laini moja. Sasa hata naona mnaelekea 1000, mmetoka wapi? So hata mtu aniambie Pastor Ezekiel, mimi naona kanisa lako limeisha, namuuliza ni vile ulikula kuku na chapati. Ungekula sima ya Kiluya labda ungeona maono. Pastor Ezekiel, naona umekufa tarehe ngapi? 11. Ongeza tarehe zingine wewe. Ni kama unamwambia maiti tunaenda kukuzika, atakuelewa. There are people who have no life. Christ live in them. They have no benefit to live. It is Christ who benefits when they are alive. Hawana faida ya kuishi. Ni Kristo ndiye anafaidika tunapoishi. Sikudanganyi mama. Unaona hizi hoteli zinajengwa hizi? Zingejengwa kwingine, unakuta imeandikwa Ezekiel and Sons. Si ni kampuni, nani anajua? Lakini tulikufanga kitambo. Amebaki ni yeye ndio ametuamsha, tunaishi. Mami, nyumba ile mahali mmejenga ile ya kanisa, mahali naishi, kuna mahali pa kuogelea hapo kwa bedroom. Sio kuoga, kuswim. Haina maji. Umesikia? Nani ataoga hapo? Nani ataogelea hapo? Ati sasa mimi nimetoka ibada, nimeenda kuogelea. Mimi. Haina maji. Na iko na mashine zote. Caleb, naongea ukweli. Iko na mashine zote mpya, haina maji. Mimi nikitoka hapa nimechoka, naoga ni kama naenda kukufa. Kama nilikuwa nimefunga nafungua, unapata kitu unakula, unaketi hivi, unasoma zile messages na zile umejibiwa, zile ambazo hazifai, zile ambazo zinafaa, kwisha. Nasaidia mtu. Hivi ninavyoongea hii, nasaidia mtu. Nikimaliza kama kuna chakula unakula. Saa 2 kamili you must sleep because saa 5, saa 4 yatakana uwe umeamka. Saa 2 kamili you must sleep. You must. Kama hakuna unaomba Mungu niletee usingizi. Nalala. Usiku umeamka. Kabla saa 6 kagua kagua kazi. Maliza. Saa 8 kagua kagua kazi. Rudi saa 9. Lala before saa 10 because saa 11 utaamuka hata kama hutaki. Saa 11 Mungu ameweka wanyama ndege wengine wananisumbuanga. Kwa kwa kunguru. Ukishawasikia unajua kumekucha, unaamuka. Uenda maombi hata kama hutaki, sababu ibada iko na utaletewa wale ambao wanakuambia niombee nikufe.
Unasimama hapa unahubiria watu wamepona, wanasema I want to be like Ezekiel, you want to be like who? Wewe kula sima, enda nyumbani. Wengine we don't enjoy anything in preaching. Wewe kula sima, ishi maisha mazuri, endesha magari, safiri safiri, nenda utazame wanyama, nenda nyumbani. Usitamani kuwa kama mimi. Usiwahi. Hiyo maisha ni ngumu, achana na. Unaona babangu ashaamuka na lazima umsikilize. Leo mlinikujia,